Nyinyi mnataka nifanye aje? Tuongeni, mnataka nifanye aje? Because by the end of the day, nyinyi ndio mnapenda freestyle zenye nafanya, nyinyi ndio mnapenda rap battles zenye nafanya. You're the ones who are making a name for Kasaboss. You're the ones who are making names for these kids wenye wana trend, these young men with talents wenye wana trend kwa Street Vybez TV na hata kwa hizi platform zangu za Kasaboss. Na nyinyi wenyewe mnajua by the end of the day, kama hatuna studio, kama hatuna equipment, haiwezi work. Nyinyi wenyewe ndio mnasema sahi at the moment gava iko na madeni mingi, haiwezi saidia sana. So what do we do? Because by the end of the day tutakaa hapa tuanze kusema, oh, watu support talents hazisupportiwi. Kasaboss nimejitoa, nimeingia streets, nimeenda nimepata hizi talents, but by the end of the day I am limited. Na nikiwauliza kujeni tusaidiane, tutengeneze studio, tuweze kuwa na a place for these young men, watu kama kina Tiki Mapesa, watu kama kina Sadman, vijana kama kina Deko, vijana kama kina Jomonava, and the list is endless. Vijana wako na talent vibaya sana, akina Slinger from Kasarani. These youths wako na talent kubwa sana, but by the end of the day they don't have the money. So mi kama Kasaboss, mi nimejitoleanga nikasema once we have a studio, we can have a place to direct these talents tuweze kuzihelp. But by the end of the day, when I call on you last year nikatoa till, nikasema till ya Street Vybez TV inakuwaga simple. Till ni 560 92 51. Majamaa hamkuchanga anything. Like yo, but wase wengine hapa naona wase wanasema wachangiwe vitu huku mnawachangia. Na ni watu hata wako na do. Unasikia mtu siku ya birthday ya mtu, mtu ametolewa pesa ngapi? Nani muhesh? Ma 100,000, ma thousands in money. But by the end of the day, when a real man in the streets, man, a boss man, a leader is asking for your help, guys, let's come together, let's have a studio for these young youths. Na mimi hadi najitolea keja, like najitolea place, ni equipment tu. Na sisi hata tuhitaji do mob, tukiweza kuchanga karibu ka 300K, hiyo imetosha kununua equipment ya kurecord nini, keyboard nini, yani hiyo mic tu hiyo nini. By the end of the day, imagine kijana aliniomba tripod, sina tripod, ile tripod tu, and amekubali mtu anataka kumshoot because you know us from the street tuna assemble kila mtu mwenye anaweza. Mimi naweza shoot, okay, nani ako na camera, nani ako na nini, even we don't have cameras. And yet when I'm asking you guys, let's come, let's gather here, let's put something. Nataka kuniambia kila mtu mwenye atawatch hii video, for example, angetoa tu 100 bob, hatuwezi kuwa na studio? Kwani 300,000 divided by 100 ni ngapi? Yani divided by 100 ni nini? It's just 3,000. So just 3,000 people, and I'm sure hii video imepita over 3,000 views na likes itapita zaidi. Let's come together, Kenya. Si kila saa tunalia watu wasaidiwe, but we gather only when kuna ma problems. No, tunaweza gather tusaidie kutengeneza kitu, and you all know when a boss man a leader, I'm here for the streets, nothing else. Hakuna kitu ingine. Na Street Vybez TV hiyo YouTube channel hakuna ndio inatengenezanga, tunatumia kama beats za yenyewe zinakuwa strike. And by the end of the day, it's not like we get a million views, we get 200,000 views. We just get normal views. One video inaweza pata 100K views, ingine 2K views, ingine 5K views. So that's not something we can depend on making anything at the moment. So let's come together before hata ma sponsors wakuje, because they will come when they see we are doing something great. But we all know that Kenyan talents are not fully supported. Hata nyinyi mnajua. So by the end of the day, mimi I'm asking everyone who follows me, it is time we stand up. Nyinyi niambieni, nipeni a day, nitangaze, watu watoe pesa. Na msidhani ni jokes, kuna till. Till ni 560 92 51. That's a till number. Weka hapo kitu. But by the end of the day, nipeni day yenye tutatangaza. Tuseme tunataka 300K. Na kama nyinyi mko ready mniambie. Tuweke video ya kusema sasa road to 300K. Tutengeneze kila, tuweke studio na ni record hiyo, nioneshane hiyo studio na vijana waanze kurecord hapo. Juu hiyo ikishindikana itabaki sasa hivi vijana wakuja ku freestyle watoe pesa ndio tupate pesa ya studio. Niseme every freestyle, anyone who wants to freestyle is 1,000 bob. By the time tunajua before June, July ifike tutakuwa tumefikia artist 300. Tuchange in that style. So fans, niambieni. Iko hivyo tu, we have to help ourselves. Who do we expect atatusaidia?
Who? Nijibuni ya swali.